Mali inamfukuza msemaji wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini humo kutokana na machapisho aliyoandika kwenye Twitter. Msemaji wa MINUSMA Olivier Salgado amepewa saa 72 kuondoka juu ya machapisho yasiyokubalika aliyotoa kuhusu mzozo unaohusisha wanajeshi wa Ivory Coast.
Dans ce genre de situation, l'État doit prendre ses responsabilités parce que quand on est porte-parole d'une structure aussi sérieuse que la MINUSMA qui relève des Nations Unies, on doit se tenir, on doit porter la parole de l'apaisement dans un contexte aussi délicat, aussi difficile.
Katika hali ya aina hii, serikali lazima ichukue majukumu yake kwa sababu unapokuwa msemaji wa shirika kubwa kama MINUSMA ambalo ni sehemu ya Umoja wa Mataifa, lazima usimame na lazima uzungumzie amani. Katika mazingira nyeti na magumu kama haya, ikiwa msemaji anaanza kuzungumza kama mwanaharakati, lazima achukuliwe hatua, yaani kufukuzwa.
Si un porte-parole se met à parler comme un activiste, il va de soi qu'il soit mis sur le droit chemin, notamment les mettre à la porte.
Kufukuzwa huko kunakuja huku kukiwa na mgogoro unaoongezeka kati ya jeshi tawala la Mali na washirika wa kimataifa wanaounga mkono mapambano ya nchi hiyo dhidi ya wanajihadi.
Donc c'est l'affirmation de notre souveraineté.
Kwa hivyo, hii ni kuhakikisha uhuru wetu na tunakubaliana na serikali kwa sababu jambo la aina hii halijawahi kutokea nchini Mali wala popote pengine barani Afrika.
D'accord avec et nous allons continuer sur cette voie d'approfondir les sujets pour que jamais ces genres de choses ne se font pas au Mali ni ailleurs en Afrique.
Swala kuhusu Salgado, raia wa Ufaransa, linahusiana na wanajeshi 49 kutoka Ivory Coast ambao walizuiliwa baada ya kutua kwenye uwanja wa ndege wa Bamako tarehe 10 mwezi Julai. Mamlaka imewashutumu wanajeshi hao kuwa mamluki, lakini Ivory Coast inasema walitumwa kutoa msaada kwa MINUSMA. Nchi zinazotoa wanajeshi kwa MINUSMA kwa kawaida huleta vipengele vya usaidizi wa kitaifa au NSEs ambazo husaidia kwa vifaa na utendakazi.
Tout simplement, moi je m'en tiens à l'acte de manipulation tendancieuse faisant croire que c'était la MINUSMA qui avait Normalement, c'était la MINUSMA même qui s'est débarrassée de Olivier Salgado avant même que ça soit l'État malien.
Naichukulia kama kitendo cha ghilba na kuwafanya watu waamini kuwa ni MINUSMA ndiyo ilikuwa na mamlaka. Kwa kawaida, MINUSMA yenyewe ndiyo ilipaswa kumfukuza Olivier Salgado kabla ya serikali ya Mali kufanya hivyo, lakini kwa kuwa MINUSMA haikuchukua uamuzi wa haraka, serikali ilichukua jukumu hilo.
Mais vu que cette même MINUSMA tarde à faire cela, l'État a pris ses responsabilités.
Kulingana na toleo la matukio ya Mali, wanajeshi hawakuwa na maagizo ya misheni au idhini yoyote ya kuingia Mali. Wizara ya mambo ya nje ilimshutumu Salgado kwa machapisho ya Twitter yakitangaza bila uthibitisho wowote ule kwamba mamlaka ya Mali ilikuwa imefahamishwa hapo awali kuhusu kuwasili kwao. Naibu msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq alisema Umoja wa Mataifa unajutia uamuzi wa Mali. Maureen Medza, Mwanzo TV.